Ladies and gentlemen, on Bongo 24 the house for exclusive interviews. Tuko na DJ ALLYBI hapa leo katika uzinduzi pia naweza nikasema hivyo Plot Headquarters. Tuzungumze naye kadhaa na ujio wake hapa. Na kwaje DJ ALLYBI?
Ai, si bana, mimi niko vizuri sana. Yaani nasemaje? Niko vizuri, maneno kidogo, meno nje. Yaani
Hii mpya hii.
sio meno nje.
By the way, umepoa sana baba.
Oh, thank you so much bro, I really appreciate.
Wakati unaingia tukawa tunajiuliza hichi kiatu kipo juu au kipo chini? Yaani kipo
Kaka, hichi kiatu kipo katikati, mwenyewe kinanichanganya ni cha kwangu, lakini nitafanyaje? Ndo mambo ya fashion. Kaka.
Sasa mimi MF tuanze direct sana. Wakati unakuja hapa masaa kadhaa ulisali moja lililopita, nimeona posti ambayo inamhusisha Marioo. Tanzania inafanya vizuri sana lakini Kenya kijiji hana. Sijajua tuiweke vipi sawa hili ili washabiki wake walielewe.
Actually sijasema kwa ubaya kwa sababu Marioo ni mwanangu, afu mimi namkubali sana. So sio Kenya tu, nje ya Tanzania hana zile numbers ambazo alitakiwa kuwa nazo, kwa sababu Marioo ana talent kubwa sana, inabidi talent imlipe, na ili kumlipa ni lazima yeye aongeze promotion kwenye kazi zake. Kama mimi hapa ninavyofanya promotion kwenye kazi zangu, ndio maana sasa hivi na show Rwanda, na show Burundi, na show Kenya, na show Uganda, na show South Africa, na show all over the world, because baada ya mwezi na show UK, na show France, so many places. Lakini yote ni kwa sababu tu the way ninavyo perform, the way ninavyoenda kwa hao watu kwenye the way nilivyotengeneza ile marketing strategy yangu ndio inanifanya mimi niendelee kupata show nyingi na kubwa. So ni hili sio Marioo tu, ni wasanii wengi sana ambao wana hii weakness ya kwamba kuwa wakubwa tu hapa Bongo, lakini nje hawafanyi vizuri. Na hii pia sio wasanii tu wa Tanzania, hata wa Kenya, hata wasanii wa Rwanda, hata wasanii wa Burundi. Ndio maana sisi hapa hatuwajui, kwa sababu they don't know how to sell themselves outside their countries. Na hiyo ndo sababu kubwa.
Kwa hiyo tuko sahihi, round ndio ile ile hatua ya wasanii watatu. Kiba, Platnumz, Harmonize.
Hapana, kwa sababu labda kwa miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi numbers zinazidi na wasanii wengi ni wazuri na ni wakubwa na wanafanya vizuri kwenye hizi platform za music na kila kitu. So namba 1, namba 2, namba 3 naweza nikawaacha hao hao ambao mmewataja kwa sifa zenu ambazo nyie mmeziona, which is ni malijendi, ni wakubwa, lakini tuna generation nyingine inayokuwa, so lazima tuikuze nayo ifikie kwenye ile klasi ya kama hawa ambao tunavyowapa hii namba 3. Yeah.
Unazunguka sana DJ ALLYBI. Juzi tu tumekuona ulikuwa uko Burundi, unasema nao sana watu kule. Lifestyle ya kule pia kishabiki na kimziki ni tofauti sana. Lifestyle ya Tanzania kwenye mziki, burudani ipi huwa wanaikubali sana? Bongo Flava, mapiano, singeli.
Yani mziki ambao wanausikiliza kule ni ule ambao tunausikiliza sisi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu. Ile miziki ambayo unakuta iko namba 1, 2, 3 kwenye YouTube, hujue hizo zinasikilizwa almost all over the world. Kwa hiyo wanasikiliza miziki ambayo zile zinazotrend huku Bongo. Shida tu ni kwamba hakuna mkazo wa kuendeleza kusikiliza kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ikitokea msanii akienda kufanya media tour, let's say Burundi au Rwanda, impact inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu the more wanavyoendelea kusikiza muziki yako, ndio the more wanavyoendelea kukujua, na ndio the more wanavyoendelea kujua lugha ya Tanzania, na ndio the more unavyowapa nafasi nyingine ya wasanii. Jaribu na huyu mwingine na huyu mwingine na mwingine, unajikuta wote tumekuwa wakubwa. Yeah.
Sema tangu mwaka na miaka inavyozidi kwenda, Tanzania tunafanya poa sana. Sasa hivi all over, kila ukipita town Komasava, Jason Derulo. Ulipotoka kufanya interview kidogo hapo katikati kwa kuna sintofahamu, Jason Derulo sisi ndo tulimpush. Mablaza waliteleza au kweli Tanzania tumempush Jason Derulo?
Kiukweli Jason Derulo ana numbers sana, lakini kwa namna moja ama nyingine kila mtu ana jicho la kibiashara kwenye kitu chake. Inawezekana bingwa aliona ukubwa wa hicho kitu, ndio maana yeye mwenyewe akaamua kuinvest Kwa Jason Derulo. Kila mtu ana nia na nzuri kwenye biashara yake. Kwa hiyo tusiwe watu wa kujaji sana. Tuangalie ile ngoma imefika wapi sasa hivi, namba zake zimekuaje, imeingiza mtonyo kiasi gani. Nafikiri hiyo itakuwa imekaa kwenye engo nzuri.
Sidhani kama mashabiki pia walikuwa wanakosea kufananisha. Leo ilitoka ya Marioo asubuhi, usiku wake ikaja ikatoka ya Simba Platnumz. Watu wakawa wanashindanisha mambo ya kitalii, quality na nini. Maoni yako DJ ALLYBI?
Mi kwa maoni yangu bana, hiyo ndo game inavyotakiwa iwe. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa wakubwa na ukubwa lazima tutengenezane uwe sisi kwa sisi ndo uende nje. Kwa hiyo kwenye game tunahitaji competition na tunahitaji, ilitakiwa na pale Alikiba achie video, yani mvurugano wa kutosha. Alafu kitu kimoja ambacho watu hawajui ni kwamba unajua ni vipi, ukishasikiliza Komasava ikiisha na dakika hizo, siku ina dakika ngapi? Kwa ukiamua kusikiliza kwa siku ngoma utasikiliza ngoma ngapi? Kwa tusiwe watu wa kujaji, sometimes tufanye na mahesabu kidogo, kwa sababu tunahitaji game ichangamke. Game kuchangamsha lazima kuwe na Marioo, kuwe na Diamond, kuwe na Harmonize, kuwe na Alikiba, kuwe na Jay Melody. Mwisho wa siku tutoe product nzuri ambayo itatutangaza Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Haipingiki wewe timu yako Yanga sana. Mna siku yenu kishakuta na wasanii wote naona mwavuta, mnaye Harmonize, mnaye Platnumz, mnaye nani. Unawishi tokee stage ya Yanga Day huko Simba huko Harmonize stage moja. DJ upo nyuma bana.
Ni kweli na wish hivyo, lakini sema haiwezekani kwa sababu itakuwa mpambano ni mkali kaka. Maana unaweza ukapiga nyimbo hawa wa Yanga wakapenda, hawa Simba wasipende, kwa huku kukawa bu kumeshangiliwa. Kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko tu. At the end of the day it's better tu iwe hivi hivi.
Kwa hiyo umesema haitotokea.
Kwa sababu kuna ushindani mkubwa sana kwenye hawa sasa unajua hapo kidogo mvutano ni mkali. Mimi naomba hiyo engo hiyo tuiachane nayo wazee, kwa sababu mwisho wa siku tutachoma.
Si ndio? Tafuta hela mpaka watu waseme unavyovimiliki sio vya kwako.
Na hii hapa unajua ni kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua mwanangu, mpaka wewe uniambie la mwanangu umependeza, ni mzigo umesababisha hiyo. Ukiangalia mpira ambao nimekuja nao hapa ni mzigo umesababisha hiyo. Lakini nyie wenyewe ni vijana hapa mmenyanyua makamera, at the end of the day wote mnataka mzigo au vipi wazee? So at the end of the day ni kuzingatia misingi ya kazi, heshimu kazi, jua hii nafasi huyu ni nani, mheshimu ambaye amekupa kazi na hakikisha yule ambaye amekupa kazi umedeliver. Yaani ambaye amekupa kazi wewe hapo umedeliver kiasi kwamba anakushukuru ili akupe kazi nyingine na nyingine. Kwa sababu at the end of the day bro, kuna ule muda unafikia ni wewe versus wewe. Lazima ulipe kodi ya nyumba, lazima ununue mafuta ya gari, lazima wewe mwenyewe upoe. Hivyo vitu vyote haviwezi kufanikiwa kama wewe hapo sio mtu ambaye umejitoa kwenye kitu chako, umejitoa kutaka kufanikiwa. That's it my brother.
Sawa sawa. Itakuwa unaungana vyema sana. Tunamalizia na Billnass, wimbo ambao amemshirikisha Jay Melody Poo. Valentine so issue kwetu, si ni siku tu.
Yeah, kabisa.
Naona hapo kwa t-shirt yako na CD to my love happy Valentines, na tuko mwezi wa 7.
Hebu sogeza pembeni baba. Mama Simba. Ni kweli Mama Simba alinipa zawadi hii t-shirt siku ya Valentine Day. Nilikuwa naitafutia siku maalum ili nikutane na waandishi wa habari wa Mbeya muone ili mjue kabisa mimi napendwa. Jamani imeisha. Au vipi wazee? Nimekosea kaka? Na basi hamna noma mwanangu.
Big time my brother.
Ni wa bless kiaina. Au vipi? Mtagawana. Au vipi?
Swali imeisha.
Kinyamwenzi kisha unawapa na wenzako.
Imefika hiyo.
Ah, poa wanangu, nashukuru sana.